Waliweza kukata utepe wa kuweza kuwafunga kikosi cha Ngome. Ngome ndo walimpoteza mchezo wao kwanza. Mwalimu, mechi katika kipindi cha kwanza haikuwa nzuri, lakini kipindi cha pili timu ilibadilika, ikawa ina press, ikawa ina nguvu katika eneo la katikati mwa uwanja. Ulibadilisha nini?
Ni mbinu za kimpira tu, ni mbinu za kimpira ambazo tumebadilisha, lakini matokeo haikuwa bahati yetu. Tumecheza sana mpira na wachezaji wamejitolea, tujaribu kuweka viungo wengi katikati na tukaweza kuscore, tukaweza kushambulia kwa sana mbele ya wapinzani.
Kikosi chako kilionekana kuwa na nguvu sana. Elman kijana mdogo sana, uthubutu gani ambao umeweza kumpa kwenye kikosi na anacheza vizuri sana kwenye eneo la kiungo?
Oh, yule kwa kweli nilimpanga acheze all round position. Kwa sababu gani? Hakuna position maalum, atembee uwanja mzima. Ndio maana kipindi cha pili tukaona kwamba vipi tunacheza sana katikati na kupeleka mashambulizi kwa wapinzani.
Asante sana na kocha, pole sana kwa mchezo, lakini pia nakutakia michezo mema kutoka katika kikosi cha Ujamaa. Sasa tupo na kocha Laza Kiwenga sasa kutoka katika kikosi cha New City. Alama 6 pale juu amekaa, amempita Ngome alama 6 na kikosi chake kikiwa katika ubora mkubwa. Kuna mabadiliko uliyafanya, ni kama jukwaa alikuwa hajakubaliana na yale mabadiliko, sababu ya kumtoa Nado ilikuwaje?
Jukwaa linaona wanavyoona na sisi benchi tunaona tunavyoona. Unaona sisi Nado alikuwa hakuchoka pengine, lakini alikuwa hachezi tunavyotaka sisi. Na ndio maana sababu ya kumtoa.
Kiufundi mashabiki wanamshangilia sana Guga, lakini kila siku amekuwa akipata dakika chache. Kiufundi inakuwaje?
Unajua timu yetu ni nzuri na tunachokifanya sisi washabiki, siku tukimweka Nado nje walalamike, ingiza Nado huyo. Tunachokitaka kila anayekaa nje washabiki watake aingie. Na ndio lengo la timu letu.
Sasa hivi mechi ambayo inafuata, mzunguko unafuata wa 21 ndio kucheza na Ngome ambaye amejeruhiwa takriban michezo yote mitatu. Umejipangaje? Na jana nilikuona ukiwa jukwani ukitazama mchezo wao.
Tunaenda kupambana na Ngome na tunajua Ngome kwamba ni timu kubwa, timu yenye uzoefu na tunaiheshimu. Tunaheshimu sana Ngome, ukipitia kwamba mchezo wa kwanza tayari ametufunga. So tunakwenda kupambana. Hatuendi kusema tunaenda kuchukua pointi 3, tunakwenda kupambana. Yeah.
Na hadi kwa mashabiki wa New City.
Hadi kwa mashabiki wa New City wawe wavumilivu na tunawaahidi kwamba malengo yetu tutafanikisha. Kikubwa ni malengo.
Asante sana kocha Laza Kiwenga wewe kutoka katika kikosi.